Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyaapia hayo masiku. Wa in dalla ala shay'in innama yadullu ala ta'dhimihi, na Mwenyezi Mungu alotukuka alostawi juu ya arshi, muumba wa mbingu na ardhi, mwenye kukontrol kila jambo. Mwenyezi Mungu akiapia jambo, bila shaka inaonyesha utukufu wa jambo kama hilo. Haya masiku Mwenyezi Mungu aliyaapia kwenye kitabu chake aliposema, walfajri wa layalin ashrin, na apa kwa alfajiri na naapa kwa masiku 10. Almufassirun wanatueleza masiku 10 aliyoapia Mwenyezi Mungu ni siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhul-Hijjah. Naam, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuapa kwa chochote anachotaka katika viumbe vyake. Ama mimi na wewe haram, yatakiwa tukiapa tuape kwa jina la Mwenyezi Mungu. Viapo vya kisheria ni vitatu: wallahi wabillahi watallahi. Tukiapa yatakiwa tuape kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Usiape kwa msikiti mbele yangu, wala usiape kwa muadhini. Masahaba waliapa kwa Al-Kaaba, wacha msikiti Sakina. Masahaba waliapa kwa Al-Kaaba, Mtume akawakanya, la, semeni wa Rabbil Kaaba, Mola wa Al-Kaaba, si kwa Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu akitaka anaapa kwa lolote na chochote anachokitaka, lakini mimi na wewe hatufai kuapa ila tuape kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wengine maal asaf anasema na riski mbele yangu, ni katika viapo vya kimakosa.